Dereva basi meurisi nandemi. Ha? Hii ni ya kugunyia maji. Hii chama kwa nini anapeleka msichana mbio hivi? Kichwali yake mgongo ukuta. Sasa analazimisha mapenzi. Kama msichana amekataa kataliega.
Sisi wote ni wageni, sasa
Na uache kunifuata,
Ai.
unanikelelesha nini?
utaenda huko peke yako wewe leo.
Sasa
Wewe
Huyu ataua huyo msichana.
unigojee yake. Nigojee.
wacha kuniudhi madam, sawa? Wacha kuniudhi wewe.
Oh, hii ni aibu ataletea msichana. Wacha nisuie yeye. Kijana.
Tenda kivyako.
Kijana, wacha kuaibisha msichana kwa barabara. Unajua kama mkataliwa kubali. Kwa sasa kama ni lazima ya mapenzi. Hapana, kama kuna mali ya kuongelesha kama una Kiswahili wajana naye maskini, usitese yeye.
Mzee, shughulika na shughuli yako, sawa mzee? Huyu ashaniudhi pia kuzidi kuniudhi, toka sana wewe mzee vibaya sana.
Basi shida go wapi?
Hebu angalia msichana huyu, msichana mkubwa hivi atumia akili, eh? Huyu msichana huyu, angalia mimi nilikuwa nafanya kazi Mombasa.
Nini mbaya?
Nikatolewa Mombasa nikapigwa transfer mpaka Moyale.
Haye.
Unasikia?
Haye.
Nikampatia msichana privilege ya kwenda kubook gari. Huyu msichana kwenda kubook gari, kwanza gari alibook, hiyo gari ikatupeleka Moyale na siku 2.5.
Aha. Kwa nini sasa?
Barabara iko salama lakini gari inajikokota kwa barabara.
Gari ni mbaya. Haye.
Isitoshe, hiyo gari makondakta wasikii watu, makondakta wana madharau, wanatukana na mabiria.
Haye.
Usitoshe, hiyo basi yenyewe ukitembea nayo unafika kama spinal cord ifanye kazi, afadhali kutembea.
Haye. Haye.
Vita huwezi fanya hiyo
Ya kurudisha starehe.
zile basi za Mombasa vile zinakuanga. Unafanya hivi unakaa starehe, unaweza kata mpaka mguu, ile iwezi.
Haye.
Ya ine mzee, angalia mzee, nilikuwa nimeenda kazi ya madocuments. Nafika Moyale kama kuna sina hata document hata moja.
Ni kama wametoa kwa barabara.
Barabara sijui hata bagi yangu sikufika nayo.
We.
Alafu sasa tunaudhi, huyu msichana anampatia ya kubuku ya kurudi Mombasa, amebuku the same same gari. Huyu si ndio kupigwa.
We.
Baba, mi sikuwa najua. Nimeenda kubook ticket, nikapatana na mabroka, wakanichanganya akili. Sisi ananipigia kelele na anajua si wote ni wageni. Ningefanya nini?
Ah, wewe tulifanyia mara ya kwanza mabroka, tena mara ya pili mabroka.
Gimba ndugu kichana yangu.
Mko na biashara na mabroka, si ndio?
Kicha wacha kelele. Sasa ndo umefika. Unajua ni kitu kidogo sana mnabishania. Mimi nitakupeleka kwa basi mzuri kabisa.
Angalia broka mwingine pia nani we, shughulika shughulika kwa mzee.
Hapana, mimi si broker, hata sitaki kitu ya macho. Unajua broker lazima ubebe ya macho. Mimi sitaki ya macho.
Ah, hebu tusikie, hebu tu broke tusikie vile pale broke yako imefika.
Sasa mimi nakwambia kuna the best bus in town ambaye anaitwa LibanBus Service. Hii LibanBus Service anatoka hapa mpaka Nairobi, kutoka Nairobi mpaka Moyale, kutoka Moyale mpaka Nairobi, na hata wagona ya kutoka Nairobi mpaka Marsabit. Hii basi nakwambia kitu moja, hiyo mambo unasema ati basi sijui conductor wanabishana na wewe, wanakutugana, wanakuongelesha vile wanataka, hakuna kitu kama hiyo. Wale wanafanya ndani, dereva na conductor very friendly. Na isitoshe hata ukiwa na acha, ukiwa unataka kufanya nini, ukiongea nao wanakusimamisha hata kwa barabara. Hiyo nadhani hata kusimamishiwi. Hiyo gari iko na wifi. Kutoka hapa mpaka Moyale wewe uko tu browsing, una block na blog tu Facebook.
Ah, mzee hapo umesema kuna mtandao ndani ya gari.
Iko na wifi.
Yaani ambapo nikiwa ndani ya gari naweza fanya mambo yangu.
Unafanya kila kitu. Isitoshe iko na chacha. Iko na chacha yake. Kama uko charge simu unachachia hapo. Kitu ya tatu, hiyo bus hata I think kulala utalala hata kuliko kitanda. Hiyo bus kiti yake unateremsha pap, wewe umelala.
Yaani umesema pale ni comfort zone.
Comfort zone, mimi nakwambia.
Umesema LibanBus ni comfort zone.
LibanBus very comfortable. Na isitoshe hata ukiingia kama ulisahau kuchukua maji, kuna maji ya kwa basi wanakupatia for free. He? Umeelewa? Na maji ya kukunywa.
Yaani mpaka maji ya kukunywa.
Isitoshe kama wewe ni Muislamu, wakati ya sala ikifika wanaweka, wanasongesha gari kwa barabara, munasali na munarudi kwa gari. Hakuna kusumbuana. The best bus ya kutravel naye ni LibanBus Service kutoka Nairobi mpaka na Moyale. Moyale tuna iko hapa Eastleigh.
Umesema LibanBus Services. Wewe madam, hebu shika jina vizuri. Hebu mrudie asikie.
LibanBus Service iko hapa Eastleigh stage yake.
Alafu madam, ukisahau jina kama hiyo LibanBus Services, tutakosana wewe. Mimi sitaki ile mkokoteni uliochukua last time.
Hata nakwambia vizuri. Iko hapa 9 Street, 2nd Avenue. Eastleigh, 9 Street, 2nd Avenue. Unaenda unachukua ama niwapeleke tu.
Atupeleke ikiwa rahisi na sisi mzee.
We gucha tuende.
Ah, wewe mzee sasa hapa umeanza kubonga, siku kwamba wewe ni mtu wa kusaidia, wewe ni mtu wa kusaidia.
Mimi basi tuende.
Ah, mzee hapo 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 umecheza kama wewe.
Mimi wacha mnataka kuhakikisha unachua.
Toto uhakikishe kila kitu.
The best bus in town.
Ndio hivyo mzee.
Sasa tumefika Matai. Uko wapi? Hebu chukua hii kitu ya customer. Unalala kwa gasi. Kucha karibu sana. Ngoja kwanza, si nilikwambia. Ndege natembea Chwalami ndio hii. LibanBus Service.
Mzee iko chonjo.
Chumuona? Hii ni Burak, iko mpaka Junior.
Iko swale, iko swale, iko swale, iko swale, iko swale.
Kucha sasa uchukue ticket.
Ah, kabisa mzae.
Ticket si ile ya kuandika na mkono.
Ah, hii kuna mpaka
Ni kompyuta. No, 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 no. Inatoka mara moja gucha.
haya.
Gucha. Gucha iko hapa. Sasa hapa ndo tumefika.
Ah, hilo ni kabisa buda boss. Hapo hivyo. Ah, hiyo ni mwisho wa mawazo.
Gucha.
Hata nimeichekia vile iko hapo hivyo nje. Ah, mwisho wa mawazo.
Safi hapa kwa dirisha.
Ah, kabisa.
Hapa ndo tumefika.
Mama yo.
Unajua mimi ni mtu wa huku.
Ah, hakuna si broker.
Si broker.
Unaona staff wako? Ah, kumbe ni staff nilikwambia, mbona tuna mabroker last time.
Karibuni.
Ah, kabisa bro.
Aha, mnataka kufika wapi? Marsabit mpaka Moyale?
Ah, sini mpaka Moyale Ndaki.
Nini mpaka Moyale?
Unajua wako na gari mbili hata ya kwenda Marsabit iko.
Ah, inafika mbona mpaka MBT?
Kwanza inatoka asubuhi saa 2.
Ah, hiyo ni swale kabisa.
Aha.
Sasa kisa mimi na mayo, sina Moyale Ndaki huko ndani ndani ndani.
Mnataka kwenda Moyale? Moyale raha.
Ah, tunaenda kujibamba tu moja mbili tatu tufike Ethiopia, turudi tena Moyale vile. Mambo yetu haya.
Haya, sawa sawa. Karibuni.
Haya.
Haya, kiti ngapi? Mbili ya jioni?
Ah, ni mimi ni mbili tu mimi na mayo.
Sawa sawa, jina?
Ah, jina ni Vini Vini.
Ah, sawa sawa. Aha.
Alafu mami hapo hivi anaitwa Impress Vini pia, unaweza Impress Vini itakuwa rahisi na Impress ndio?
Impress Vini. Haya, ataenjoy hiyo gari.
Ah, kabisa.
Haya, ndio hiyo tiketi.
Umesema mwisho wa mawazo?
Mwisho wa mawazo.
Gari iko na charging.
Ah, kabisa.
Iko na charger, iko na wifi, iko na kila kitu.
Iko na charging system.
Haya.
Mami, mama yo, una hizi zile zimeandikwa na mkono. Hizi zimepigwa mpaka na mashini, unaona?
Vini Vini. You need it?
I've got it.
We've got it.
Ah, kabisa mtu wangu.
Exactly. Si mumefika? But gari ndio wacha niwaonyeshe.
Tumefika kabisa. Ah, kabisa kabisa.
Gucha.
Ah, kabisa Waria.
Yes.
Ah, mwisho wa mawazo.
LibanBus Service. Vini. Gucha sasa.
Ah, mtaboss sasa hii basi. Ah, hii ni basi ya kimataifa mtaboss.
Hii mlango hata ung'ang'ani inachifungua tu. Dereva.
Ah, swale.
Nilikwambia ni digital.
Swale Waria. Ah, hii ni mwisho wa mawazo mzee.
Exactly.
Mama yo ingia sasa.
Kwaherini sasa.
Sawa, kwa heri.
Aye, inshallah.
Hii si mkokoteni, hii ni basi yenyewe.
Bye.
Enyewe ndio hii sasa.
Ah, kabisa mzae.
Yes.
Waria.
Safe chani.
Wewe tutabonga mzee.
Go ahead.
Ah, nimeshukuru sana mzae.
Karibu.
Ah, tena tena tena.
Usiwahi danganywa tena na broker.
Hata ndio hii sasa hii.
Kabisa.
Hii ndio mwisho wa mawazo.
Exactly.
Ah, kabisa.
Mzuri dere.
Sawa, imefika.
Haya, karibuni basi.
Mama yo, unaishi ile mkokoteni zile zako zile.
Haya.
Sina mpaka sina hapa vipi comfort zone.
Nimeona.
Sina mpaka ya condition moja mbili tatu. Hii ni ndege hii.
Yes. Welcome to LibanBus Service. The only bus with Wi-Fi inside. Kutoka hapa mpaka Moyale una browse tu. Ukiandika tu WhatsApp, Facebook, una block na go unblock. The one bus unaweza teremsha kiti ulala comfortable mpaka Moyale. Yes. Basi ambaye iko na chacha ambaye haribiki, chacha mpaka Moyale. Basi ambaye unapewa maji tu ndani, bab, hakuna kushuka na kununua. Basi ambaye customers wanafurahia the service. Conductors na dereva wote ni ma friendly people. LibanBus Service, travel with us from Nairobi to Moyale, from Moyale to Nairobi, even tuko na hata ya Marsabit. Ya Moyale kutoka saa 1 jioni, saa 1 asubuhi wewe uko Moyale. Marsabit inatoka asubuhi. Mahali unakuja kukata ticket 9 Street, 2nd Avenue. LibanBus Service. Convenient, courteous, comfortable. Your comfortability is our priority. Fudado tu.